Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa Ibn Batuta TV. Alhamdulillah, ni wasaa mwingine tunakutana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Terminal 3 maarufu, na tukiwa na mkurugenzi wa Ibnbatuta Tours Limited, kiongozi mwandamizi mwendeshaji wa shughuli za hija na umra, miaka takribani 12 mpaka sasa, uzoefu wa kutosha kuwahudumia mutamirina na mahujaji ambao kimsingi ni wageni wa Allah tabaraka wa taala katika miji mitakatifu ile ya Maka na Madina. Tunaye hapa tumeona safari mbalimbali za kuelekea Umrah, na leo akiwa safarini kuelekea katika ziara hiyo ya Umrah, lakini baada ya ziara hii kutakuwa na ziara nyingine ya Umrah baada ya Ramadhani, Umrah ndani ya Ramadhani, lakini baada ya hapo kutakuwa na ziara ya hija ama ibada ya hija kwa maana ya nguzo tano kwenda kuitekeleza kwa ujumla wake. Kwa sasa kabla sijamwachia vile vile ndugu yangu Bashraf hapa naye auzungumzie masuala ya haji, aongee na mkurugenzi, mimi nitake kujua Umrah ijayo Ibn Batuta imejipangaje kuhakikisha inakwenda kuwahudumia mutamirina ndani ya siku 15, na nini kinapelekea mpaka hili likafanyika na watu wanaotamani kwenda kuswalia Idi ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Karibu.
Naam, shukran sana ndugu mtangazaji Sheikh Khamis Tembo. Kwanza tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia Ibn Batuta kuwa taasisi ambayo inasafirisha mahujaji wageni wake, na wallahi alhamdu tumejiandaa vizuri mwezi wa mtukufu wa Ramadhani kwa kumi la mwisho ambayo inakuwa ni siku 15. Tunaanzia Madina siku 5, kisha tuna kumi lote la mwisho tunaenda upande wa Maka, na alhamdulillah tumejiandaa vizuri kipindi hiki. Hoteli zote zinakuwa zipo karibu, na pia baada ya hoteli kwamba tumeweka futari na daku, na bila kusahau huduma zetu ni zile zile, tunaboresha kila umra, huwa tunaboresha huduma zetu kuzifanya ziwe nzuri zaidi, ili kumfanyia wepesi mgeni wa Allah aweze kufanya ibada yake kwa ufanisi wa hali ya juu na kwa uzuri na ubora ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ataridhia ibada yake ameifanya bila kupata maudhi yote. Kwa hoteli ziko karibu upande wote, upande wa Madina na upande wa Maka. Na kwa upande wa Maka kwa mwaka huu wallahi alhamdu tumepata hoteli ambayo iko karibu, Lulu Sharq, ambayo pia katika ubora wake ni kwamba kwenye chumba watu watakuwa wanakaa watatu watatu badala wanne wanne kaa siku zote, lakini watakuwa wanakaa watatu watatu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunakukaribisha mgeni wa Allah uje kujiandikisha Ibn Batuta Tours Limited kwa ibada yako ya Umrah na Haji.
Asante, labda tupate kujua bei ya Umrah ya Ramadhani, na Ibn Batuta imekuwa na kawaida ya kutaja hoteli zake wazi wazi kwamba tutakwenda kuwaweka watu katika hoteli fulani, si kuficha ficha kama wakati mwingine huwa tunasikia malalamiko ya watu, badala ya kuwekwa hotelini wanakwenda kuwekwa kwenye majumba ya kawaida ama kwenye majumba ya watu. Siri ya jambo hili ni nini, mkurugenzi?
Wallahi alhamdu, siri ya jambo hili ni kuwa wawazi kwamba jambo tunalifanya kwa sababu hawa ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na lazima wahudumiwe vizuri, kwa sababu kama wanasema hivi, unapokuwa na jirani alafu wewe ukaja labda umechelewa, jirani yako akampokea mgeni wako akamhudumia vizuri, huyu jirani wako utamuonaje wewe?
Kama ulivyotoa ahadi.
Utataka kumkrimu vizuri sana. Sasa walillahi mathalul a'la, unapomhudumia mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri, Allah naye atafurahi. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawawekea hoteli zetu na kuwatajia kwamba hoteli tunakupeleka ni hii hapa na ibadilike. Tukwambia kama Lulu Sharq ni Lulu Sharq. Hata kwenye hija tukisema kama Best Western tunakupeleka ni hapo hapo tunakupeleka. Hata kubadilisha wala hata kuchenga chenga, ni kwamba tunakupa hoteli ambayo yani wewe mwenyewe unaridhia kama mgeni wa Allah kwamba ukitaka kufanya ibada umechoka ile taabu na uchovu wa ibada, ukirudi hotelini unakaa kwenye hoteli nzuri, unapumzika ili uende kwenye ibada ukiwa na nashati na nguvu mpya.
Alhamdulillah. Turudi kidogo hapo kwenye upande wa iftari. Umesema kwamba kutakuwa na iftari pamoja na daku, na zaidi ya hapo nini ofa zingine ambazo huwa zimeandaliwa na Ibn Batuta Tours Limited?
Na wallahi alhamdulillah, unajua Sisi huwa tunafanya surprise vitu vingi sana. Vitu vingi sana tunafanya surprise kwa chakula, unaweza kusema hakuna, lakini tunaweza kupa surprise ya chakula. Na ziara hizi huwa ziara tunaziboresha kila kipindi, na kaa haji iliyopita tuliona tulileta ziara mpya ambayo mahujaji wengi hawa kwenda kutembelea mji, hawajaweza kuiona, kwenda kutembelea mji wa Taif, kuona historia ya mji wa Taif ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda akapigwa mawe.
Hawajazoea kuiona
Sasa miji kama ile, kwa hiyo tunaanzisha kila siku ziara tofauti tofauti, na wallahi alhamdu tumekuwa watu wa mwanzo pia kuwapandisha mahujaji katika nini, katika treni ya umeme, na ni kitu ambacho tunadumu nacho, ili kwa sababu mabasi ilikuwa ni masaa 7 kutoka Maka Madina, lakini treni ya umeme kuja kutufanyia wepesi ni masaa 2 tu.
train.
Kwa hiyo hata unaona mgeni wa Allah akifika anakuwa hana uchovu wote, anaweza hata kutoka Madina Maka na akaenda kutekeleza ibada yake ya umra au hija.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.